Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Zaburi ya 31 inatuambia leo kwamba iweni hodari, jieni moyo konde, ninyi nyote mnaomngoja Bwana. Aliyekuwa hodari, aliyepiga moyo konde na kufanya kazi kijasiri na kumsubiri Bwana kwa utukufu, kwa kweli alikuwa ni Nabii Elia. Nabii Elia alifanya kazi vizuri sana, na leo tunaona anamalizia utume wake akiwa anamsubiri Bwana, na leo Bwana anaamua kumpa zawadi ya kumpandisha mbinguni kwa upepo wa kisulisuli kwa utukufu. Ndugu zangu wapendwa, Elia alijua kumtumainia Mungu, alijua kuvumilia, alipatwa na changamoto mbalimbali, alikimbizwa na Ahabu, alikutana na manabii mbalimbali ambao hamwamini Mungu. Alisimama imara kumtetea Mungu, na kweli asingekuwa imara, asingekuwa jasiri, angeweza kukata tamaa kabisa, mpaka akaishia kulishwa mpaka na kunguru. Maanake mwanadamu alikuwa hana msaada kwake, ni Mungu atumie kunguru kumlisha Elia. Kwa kweli haya yote haya ni kwa sababu ya kumtumainia Mungu na kupiga moyo konde. Asingekuwa hivyo, kwa kweli asingeweza kufanikiwa. Na leo tunaona basi anapelekwa mbinguni na anaacha utume kwa Elisha. Ndugu zangu wapendwa, tujifunze kumtumainia Mungu. Kumtumainia Mungu kunalipa. Daima mtu yeyote anayeamua kukaa imara, kumtumainia Mungu, ajue atakutana na changamoto mbalimbali, wala asiwe na wasiwasi. Ajue tu kama anaifanya kazi kwa lengo la kupata utukufu wa Mungu, kwa kweli siku zitafika na Mungu atamtukuza. Lakini pia tujifunze ile roho ya Elia ya kupenda kumshirikisha Elisha utume. Anajua kabisa sasa mimi maisha yangu ni mwisho. Anamkabidhi Elisha utume. Lakini tujifunze pia roho ya Elisha. Elisha anaomba roho ya Elia. Yaani kukubali kwamba mwenzako ana uwezo, Mungu naomba unibariki kama ulivyombariki. Hii ni jambo zuri sana. Mara nyingi huwa tunajikuta tunapigana vita, tunaogopa vipaji vya wenzetu na baraka za wenzetu, na tunashindwa kukubali neema ambazo Mungu amewapatia. Sisi tuwe kama Elisha aliyekubali kupokea roho ya Elia, aliyepewa baraka na uwezo ule ule kama wa nabii Elia. Na sisi basi tujifunze kuwapenda wenzetu kama Elisha alivyompenda Elia. Tunajinyima baraka kwa sababu hatuwapendi wenzetu. Tunawachukia, hatutaki hata kuwaomba chochote. Yaani hatupo tayari hata kujinyenyekesha na kumuomba Mungu, tumuombe Bwana nipe baraka kama ulivyompatia huyu. Sisi tuondoe ile roho ya chuki ambayo itatufanya tushindwe kupata baraka. Tupende baraka za wenzetu. Kuzipenda baraka za wenzako ni kujiombea wewe pia baraka. Katika somo la Injili, Yesu anarekebisha yale mambo matatu ambayo yalikuwa ya muhimu sana kwa Mwisraeli: kufunga, kusali na kutoa sadaka. Anarekebisha kwamba mambo haya yafanywe kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Inapofanywa kwa ajili ya utukufu wa mwanadamu yanakosea. Unakosa, unajinyima baraka. Kufunga kufanyike kwa ajili ya kupata baraka na yasifanyike kwa njia ya maonyesho, kupata sifa. Mwanadamu mara nyingi anapenda kuonyesha utukufu alioupata, baraka alizozipata, na kana kwamba ni yeye amezipata mwenyewe kwa nguvu zake peke yake. Lakini ukweli ni kwamba yote tunayofanya lazima yalenge kwenye utukufu. Ukitoa sadaka, ukimsaidia maskini, ukisali, yote yafanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Epuka vile vigelegele vya nje na kutaka kusifiwa, yaani kutoa kumsaidia mtu ili watu wakuone, kusali ili watu wakuone, yaani kufanya vitu kwa ajili ya utukufu wako binafsi. Haya Yesu anayapinga. Ndio maana anatufundisha na kuturekebisha kwamba tufanye kutoka ndani na tufanye kwa lengo la kupata baraka kutoka kwa Mungu, sio kinyume chake. Basi tujiombee hii neema ya kurekebisha sala zetu. Wale ambao tunawatishia watu kwa sala zetu, wale watu ambao tunafanya mambo ili watu watupe sifa na kutupigia vigelegele, kwa kweli haya tujue kabisa tukifanya hivi tunajitukuza sisi, sio Mungu anatukuzwa. Tuache kutaka kumulika na kamera tunapofanya mambo matakatifu. Sisi tutulie, tumsali kwa Mungu. Mungu anajua atakachotupatia. Baraka na utukufu zitatoka kwake yeye. Basi nakutakia siku njema, Mungu.